Naitwa Ibrahim Pogora, ni mkurugenzi wa habari na mawasiliano ya umma wa National League for Democracy, yani NLD. Kimsingi tumeshiriki chaguzi katika kushiriki, lakini changamoto ni nyingi katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Yaani unaweza ukasema kwamba pamoja na kwamba matokeo yameshatoka kama yalivyotoka, lakini tunaweza kusema wenzetu kama hawajajiandaa kwenda katika uchaguzi wa kidemokrasia katika huu uchaguzi wa serikali za mitaa. Na hii inatuonesha wazi kabisa kwamba dalili za tunapoelekea tunatakiwa tuwe makini, kwa maana mashaka yake yameanza kuonekana hapa hivi sasa, kwa sababu tumejua kwamba tunapoingia kwenye 4R na tukienda kwenye uchaguzi tulikuwa tunaamini kabisa kwamba kila kitu kitakuwa sawa sawa kama namna ambavyo Mheshimiwa Rais anajipambanua katika kuzielezea 4R na namna anavyoonyesha kwamba anahitaji uwazi katika chaguzi. Lakini mazingira ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu umeendelezwa uhuni tu, kwa sababu kwanza watu wengi wamejiandikisha lakini majina yao hayajaonekana, na sababu za kutokuonekana kwa majina ziko wazi tu kwamba majina yameandikwa kwa kalamu na baada ya kuandikwa kopi ndizo zilizobandikwa. Kopi namba 1 ilibandikwa kwa baada ya siku za uandikishaji, lakini kopi namba 2 imekuja kubandikwa tena jana, ambayo hiyo kopi haionyeshi kabisa majina ya watu. Lakini mbaya zaidi, hayo majina yenyewe hayajapangwa kwa alfabeti, kwamba mtu anakuja kwenye kituo baada ya uandikishaji vilitumika vituo viwili, lakini katika vituo viwili vya uandikishaji vimezaa vituo 7. Sasa hebu unapata picha hapo. Katika vituo 7 vilivyozaliwa kutoka kwenye vituo viwili, ni mwananchi gani anaweza kujua kwamba katika kituo vile vituo viwili vilivyoandikishwa ndani ya vituo 7 jina lake liko sehemu fulani? Kwa hiyo unakuja unakuta majina, watu wanahangaika kutafuta majina, lakini sehemu ya watu wachache ambao tayari ambao unaweza kusema wana maelekezo, wanayaona majina na kwenda kupiga kura. Lakini mfumo umeweka mazingira mtu akapige kura zaidi ya moja kwa sababu ya mfumo mzima ulivyokaa hauko wazi. Mtu anakwenda kwenye daftari anakuta tayari jina lake limeshapigiwa. Kwa sababu gani? Mimi naitwa Ibrahim Pogora. Sura yangu haipo kwenye daftari, wala hakuna kiashiria chochote kinachoonesha kwamba huyu ndiyo Ibrahim Pogora. Kitendo cha kutaja tu jina lako tayari wewe unaitwa Ibrahim Pogora. Unakwenda katika mazingira kama haya, watu wanajikuta kwamba katika daftari wanapigiwa kura. Ushanielewa bwana? Lakini kuna changamoto nyingine. Changamoto nyingine ni ipi tulioigundua kwenye huu mfumo? Baloti za kupigia kura kwa uzoefu zinatengenezwa kwenye kitabu. Ukitizama katika uchaguzi mkuu vinatengenezwa vitabu vyenye karatasi 50 50, ambavyo kila ukichana baloti unakuta kwamba kuna vishina vinabaki. Uchaguzi wa mwaka huu wa 2024 wa local government hakuna vitabu vya baloti, isipokuwa kuna baloti ambazo zimechapwa tu na zimewekwa kwenye bahasha, mtu anapewa. Matokeo yake kutoa idadi stahiki ya watu waliojiandikisha, waliojitokeza kupiga kura na idadi ya kura zilizopigwa ndani ya kituo kunakuwa ni changamoto. Ndio matokeo yake tumeona kwa mfano kwenye kituo chetu cha Malapa hapa, umeona Buguruni, mtu mgombea kwa mara ya kwanza anashinda kwa kura 2700, wakati watu waliojiandikisha na ukijumlisha na watu ambao waliojitokeza kupiga kura unakuta nusu na robo ya watu wamejitokeza kupiga kura siku moja, wakati watu waliojiandikisha wamejiandikisha katika siku 7 zilizotangazwa. Kwa hiyo ukiangalia hapo katika mazingira unakuta kabisa kwamba mfumo uliopo umetumia kuleta uhuni wa watu kuruhusu kupiga kura zaidi ya moja. Lakini kuthibitisha kwake sasa, unathibitishaje wakati tayari huku mfumo hauoneshi kwamba kuna kura karatasi zilizochanwa ni ngapi na karatasi zilizopiga kura ni ngapi? Kwa kimsingi viongozi wanatakiwa wawe tayari katika huu uchaguzi. Na unapoharibu uchaguzi wa serikali za mtaa, kimsingi unaharibu maisha ya moja kwa moja ya wananchi. Kwa sababu uchaguzi wa serikali za mtaa uongozi wake ndio unahusu kero za wananchi kule chini. Utaomba afadhali uchaguzi wa mbunge, utaona uchaguzi wa rais. Lakini huku ndiko watu wanakogombana, huku ndiko watu wanapohitaji kuzolewa takataka, huku mtaani ndiko watu wanahitaji kulindwa. Sasa kama mtu anawekwa mtu ambaye hawamtaki, kidogo ni changamoto kidogo, kwa sababu Lakini ndio maana tukasema kwamba viongozi wanatakiwa kuwa wako sawa sawa. Uchaguzi kama huu, uchaguzi wa chini huku, watu wachie wenyewe wananchi tupige. Sasa kama huku nako vile vile mifumo inakuwa ya kuleta vitu ambavyo watu watashindwa kuaminiana, basi tutaona kwamba mazingira yatakuwa magumu. Sasa mimi nashangaa kuona kwamba mwaka huu eti muamko uonekane kwamba ndio mkubwa, wakati wa uandikishaji muamko ulionekana ni mdogo. Sasa inawezekanaje wakati wa uandikishaji muamko ulikuwa mdogo, ili wakati wa kupiga kura muamko uwe mkubwa? Sisi kama chama mpaka saa hizi bado tunaendelea kuchukua ripoti ya matokeo, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo mengine matokeo yamechelewa kutangazwa na kurugenzi ya uchaguzi inaendelea kukusanya, lakini tumeweka katika maeneo karibu takriban katika kanda 7 za chama chetu ambazo na tulikuwa na wagombea. Kwa hiyo idadi kamili nafikiri ukiwasiliana na mkurugenzi wa uchaguzi atakupa zile takwimu. Lakini kwa hapa kama kwenye mtaa huu ambao tunauzungumzia tuliweka wagombea, na bahati nzuri sisi kama NLD kwenye mtaa wa Malapa tulirudishwa na wagombea wetu wote. Yaani kwa maana waliwekewa mapingamizi, na tulipokata mapingamizi basi alirudi mwenyekiti na wajumbe wake wote kiujumla. Yeah.
Naanza kujitambulisha. Naitwa Ramadhani Said Sefu, mgombea wa nafasi ya wenyekiti wa mtaa Malapa kupitia chama cha ADC. Napenda kuzungumza na waandishi wa habari leo kutokana na tukio lililotokea jana tarehe 27 katika uchaguzi wa serikali za mtaa, hususan katika mtaa ninaogombea mimi. Kitu ambacho kimenisikitisha zaidi, wasimamizi wasaidizi wa vituo, yani nimeshangaa kuona ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na tena ninawafahamu wengine baadhi yao walokuja kusimamia zoezi hilo, tofauti na kanuni inayosema kwamba wasimamizi wa vituo watakuwa ni watumishi wa umma, lakini kimeshangazwa kuona kwamba wamekuja watumishi wa Chama cha Mapinduzi wakija kukipambania chama chao. Sasa sisi wagombea ambao wenye wakala mmoja mmoja wa kwenye vituo, CCM wana mawakala wao wa chama, wanao wasimamizi ambao wametoka kwenye chama chao, hivi ushindi unapatikana vipi? Lakini cha kushangaza, kituo chengine kina wapiga kura 500, kituo chengine kina wapiga kura 200. Yaani ni mipango ambayo wameitengeneza wao ili kuweza kuzoofisha upinzani. Uchaguzi huu hauna tofauti na uchaguzi wa 2019 uliokuwa unasimamiwa na hii TAMISEMI. Na ndio maana kila siku tunapiga makelele kusema kwamba uchaguzi huu upelekwe kwenye tume ya uchaguzi ndio itakuwa suluhisho. Lakini kila siku wakisimamia hawa TAMISEMI, kila siku itakuwa ni vilio na makelele kila kukicha, kutokana na kwamba wasimamizi wanakuwa wakali endapo unawafahamisha majambo ambayo yapo kisheria ya kuweza kusimamia uchaguzi. Wao wanakuja na maelekezo yao waliopewa kwenye chama pamoja na hao viongozi wanaosimamia uchaguzi kwenye hizi kata. Kwa hiyo tunaiomba serikali iondoe hizi chaguzi kutoka kwenye TAMISEMI kwenda kwenye uchaguzi ambao unasimamiwa na tume. Kwani wanaona ugumu gani kuondoa huko, ikiwa kwamba kila siku tunapiga makelele kwamba hawa wenzetu ni wasimamizi ni wa kwao na kila kitu ni cha kwao, wanaandaa wao, lakini bado wanakuwa wahoga. Kituoni mtu anakwenda anapiga kura 5 kwa wakati mmoja, anakwenda kituo chengine anapiga kura 5 kwa wakati mmoja. Mtaa wetu kutokana na idadi ya wananchi kwenye sensa iliyofanyika ina watu 3265, lakini jana tunaambiwa watu waliojiandikisha kupiga kura ni 5,000. Hao wengine wametoka wapi kama sio wizi wa kupitiliza huu? Na matokeo hayajatangazwa kwa wakati. Matokeo yamekuwa kama vile uchaguzi wa udiwani. Matokeo ya masanduku yamechukuliwa hapa Buguruni yamepelekwa kwa afisa mtendaji wa kata, tofauti na kanuni inavyosema. Kwa hiyo hawa wenzetu wanaiba mpaka wanapitiliza. Kwa hiyo wanashindwa kutoa majibu kwa wakati, wanakwenda kujifungia tena ndani wao wenyewe na kuja kutuletea matokeo ambayo wanajua wao wenyewe. Sasa wewe mtaa ambao una wakazi kwa takwimu ya sensa ya 3200 na kidogo, leo uje kunambia ina watu wapiga kura 5,000, hao wengine wametoka. Ina maana mpaka mwanangu mie aliyezaliwa mwenye miezi mitano naye kula yake ilikuwepo. Kwa hiyo huu ni uhuni ambao unafanywa na Chama cha Mapinduzi. Tunawaomba na tunasikitika kwamba Mheshimiwa Rais anasema kwamba na 4R zinafanya kazi. Hizo 4R kama zinafanya kazi, basi ni wao wenyewe wakuu Wakuu wa vyama pamoja na yeye mwenyewe huko juu, lakini huku chini wameoza watumishi wake.
Ni mgombea ujumbe mchanganyiko kwa tiketi ya NLD. Kwanza namshukuru Mungu tumemaliza uchaguzi salama. Tunamshukuru Mungu mambo yamekwenda vizuri kama alivyopangwa. Uchaguzi kuisha salama pia ni jambo la kumshukuru Mungu. Cha pili kabisa tunapenda kuzungumza kwamba uchaguzi huu ulikuwa funzo kwetu na fundisho kubwa kwetu sisi wagombea wachanga tulianza kugombea, kujua namna uchaguzi unavyoendeshwa, kujua demokrasia inavyoendeshwa. Kwanza kabisa kama mimi mgombea nimesikitishwa pakubwa sana na uchaguzi wa mtaa wetu wa Marapa huu, kwa sababu uchaguzi huu ulikuwa uchaguzi wa kiuni mkubwa sana, na uchaguzi ulionekana machoni mwetu. Uchaguzi wa kiuni kivipi? Watu wengi wameona uchaguzi wa kiuni, kwa sababu niseme hata takwimu za kura zilizotolewa hapa, kura zimezidi kuliko wananchi wa Marapa. Kwa hiyo kuendelea majambo ya uchaguzi, kuendelea kumchagua kiongozi wa ni mwenyekiti, kiongozi bora wa mtaa wetu, jambo hili litakiwa liachwe chini ya wakazi wa mtaa wa Marapa, sio kumtoa kiongozi wenu huko juu kusema bwana sisi tunamhitaji kiongozi huyu. Hiyo sio jambo zuri. Kwa hiyo wametukosea sisi watu wa Marapa. Sisi tuna chaguo letu sahihi la kumchagua mtu au rais wa mtaa, hilo liko chini yetu sisi. Kwa hiyo sisi kama NLD vitu vingi vimetokea, japo chama chetu kichanga, lakini wapiga kura sisi wajumbe kama wajumbe tulitegemea kura zetu zitakuwa nzuri zaidi. Maana haiwezekani mimi kama mjumbe kituo kimoja mimi nilipoenda kupiga kura, lakini nimekuta hata kura yangu mimi mwenyewe katika kile kituo hakuna. Maana ni jambo la kushangaza. Kituo chengine nipate kura 48, kituo chengine nilichopiga mimi kura hakuna hata kura yangu mimi moja. Nilisikitishwa sana na matokeo hayo, lakini nimeshukuru Mungu hakuna matatizo yaliyotokea ndani ya mtaa wetu, hakuna vurugu wala changamoto yote kugombana kisa uchaguzi. Ila tunapenda kutoa rai, kama demokrasia iko wazi, tuachie tufanye demokrasia. Kama ni vitu vya kujificha, tuachie wenyewe wafanye mambo yao, uchaguzi wao. At least wangetufanyia uchaguzi kama uchaguzi uliopita bwana. Bora tungeambiwa tujue kusoma na kuandika, tuwajue kabisa wamekaa wao kwenye uchaguzi, wao wanafanya uchaguzi uliokuwa salama mbele yao. Maana hata kama wangeshangilia hakuna mtu yoyote alioshindana naye. Hadi uchaguzi huu kama sisi wajumbe au sisi NLD tunapenda kusema hakuna mtu alioshindana naye. CCM, tuseme CCM wenyewe walishindana wenyewe, hakuna mtu alioshindana naye hata mmoja.